Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Huu ni mwendelezo wa update moja kwa moja kutoka mahakamani. Leo tunaendelea na episodi namba 6 au sehemu ya 6 katika kesi hii ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu katika Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni episodi ya 6 katika shauri hili, na kubwa ni kwamba episodi ya 5 tuliishia pale ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu alifanya rejoinder baada ya mawakili wa serikali kujibu hoja za mapingamizi ambayo Mheshimiwa Lissu alikuwa ameibua mahakamani akipinga vielelezo ambavyo vimeletwa na shahidi namba 3 katika Mahakama Kuu Masjala ndogo ya Dar es Salaam visipokelewe. Sasa vielelezo hivyo ni pamoja na flashi, lakini pia kielelezo kingine ni memory card ambavyo vyote ndani yake kuna video ambayo inasadikika ya kwamba Mheshimiwa Lissu alizungumza maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaitishia serikali, lakini pia maneno hayo yamepelekea Mheshimiwa Lissu kushtakiwa kwa kosa la uhaini. Tukashuhudia kila ambacho kimetokea, lakini pia Mheshimiwa Lissu akimwambia wakili wa Jamhuri Nasoro Katuga ya kwamba mahakama hii sio ya mama yako wala sio ya mama yake na shahidi. Katuga pia akajibu kwamba waheshimiwa majaji, mahakama hii sio ya mama zetu wote, na majaji wakasema kwamba uamuzi watautoa siku ya leo. Tangu nimeanza kukusogezea hizi update moja kwa moja kutoka mahakamani, hili ni pingamizi la pili ambalo Mheshimiwa Lissu pingamizi lake linakubaliwa mahakamani. Nimependa na nimefurahi pia pingamizi hili la Mheshimiwa Lissu kukubaliwa mahakamani kwa tafsiri ya kwamba sheria pamoja na vitu vyote ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu amevizungumza vimekubaliwa na majaji. Moja kwa moja hapa nitakusomea update kutoka mahakamani namna ambavyo Jaji Ndunguru amesoma uamuzi. Lakini kubwa ni kwamba pingamizi la Tundu Lissu limekubaliwa mahakamani. Kutoka kwenye chumba namba 1 cha Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala ndogo ya Dar es Salaam. Mahakama imekubaliana na pingamizi ambalo lilikuwa limewekwa mwishoni mwa juma lililopita na mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Tundu Lissu katika kesi ya uhaini inayomkabili. Kupitia pingamizi hilo, kwa wale ambao wanafuatilia, ambalo Jamhuri ililijibu mwanzoni mwa juma hili siku ya Jumatatu, ambapo Tundu Lissu ambaye anajitetea mwenyewe katika kesi hii alipinga mahakama kupokea flash disk pamoja na memory card kama kielelezo kutoka kwa shahidi namba 3 wa Jamhuri ambaye ni mkaguzi wa jeshi la polisi John Kaaya, lakini hapa tunamuita Samuel, anaitwa Samuel Elibariki Kaaya. Pamoja na mambo mengine, kumbuka kwamba hapa tumekosea kidogo. John Kaaya alikuwa ni shahidi namba 2, lakini huyu alikuwa anaitwa Samuel Elibariki Kaaya ndiye shahidi namba 3. Pamoja na mambo mengine, Lissu alieleza mahakama kuwa shahidi huyo ambaye amejitambulisha kama ni mtaalamu wa picha mahakamani hapo hana nguvu ya kisheria ya kuwasilisha kielelezo hicho mahakamani, na hii ni kutokana na marejeo ya hoja mbalimbali za kisheria pamoja na kesi mbalimbali ambazo Mheshimiwa Lissu aliziwasilisha mahakamani hapo. Hata hivyo, jopo la mawakili wa serikali lilipinga vikali hoja za Lissu kwa kuieleza mahakama kuwa mtaalamu huyo anakubalika kisheria kwa sababu ni miongoni mwa wataalamu walioko kwenye orodha ya walioteuliwa na mkurugenzi wa mashtaka nchini, yani DPP, na kutangazwa kwenye gazeti la serikali. Jamhuri pia walirejea kwenye hoja mbalimbali za kisheria pamoja na kesi mbalimbali. Sasa katika uamuzi ambao umetolewa mapema leo Jumatano Oktoba 22 mwaka 2025, Mahakama kupitia jopo la majaji watatu ambao wanasikiliza kesi hii wakiongozwa na Jaji Ndunguru wameeleza kukubaliana na pingamizi la Lissu, kwani shahidi huyo hana mamlaka ya kisheria ya kuwasilisha kielelezo hicho mahakamani kwa kuwa yeye ni mtaalamu wa picha mnato na si mtaalamu wa picha jongefu, yani video, kwamba shahidi wetu bwana ni mtaalamu wa picha mnato na sio mtaalamu wa picha jongefu, yani video, kama inavyohitajika kulingana na kesi hiyo. Hata hivyo, mahakama imesema katika mapitio yake imeona kuwa shahidi huyo ni miongoni mwa wataalamu au expert witness walioteuliwa na DPP na kutangazwa na gazeti la serikali, gazeti namba 745 la tarehe 16 Disemba mwaka 2022. Lakini kutokana na kile alichokuwa ameomba kuwasilisha mahakamani hana nguvu kisheria kutokana na utaalamu wake. Kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea mahakamani. Sasa moja kwa moja hapa ni kusomee namna ambavyo majaji wamesoma uamuzi huu mahakamani, lakini pia tangu asubuhi kitu gani kimetokea mahakamani. Kumbuka Heche amekamatwa, lakini pia miongoni mwa watu ambao walikuwa wamehudhuria katika kesi hiyo tumeshuhudia mtu mmoja akitolewa mahakamani na walinzi wa mahakama wakimbeba juu na kumtoa katika chumba cha mahakama kutokana na kile ambacho inadaiwa ya kwamba alikuwa akipiga kelele mahakamani. Na mtu huyo ni kwamba alikuwa ametumwa na Mungu. Kwa upande wake anasema kwamba ametumwa na Mungu kuwaonya majaji ambao wanaendesha kesi ya Mheshimiwa Lissu kabla hawajasikia ujumbe wake, kabebwa msobe msobe na askari magereza. Moja kwa moja ameingia hapa Mheshimiwa Lissu akiwa amepiga t-shirt yake nyeusi ya chama mahakamani. Yuko na vaibu kama ilivyo siku zote. Dakika chache kabla ya mahakama haijaanza, kumbuka makamu mwenyekiti John Heche amechukuliwa na mapolisi na kuondoka naye. Majaji wameingia hapa mahakamani, watu wote wamesimama. Kabla mahakama haijaanza, upande wa juu wa mahakama ameingia mtu amesimama, anasema yeye ni nabii ametumwa na Mungu. Anasema anaomba majaji wamsikilize. Jana alikuja hapa mahakamani akaishia hapo, maaskari wamemdaka na kuondoka naye. Kabla ya kuondoka naye amepiga kelele nyingi akisema Yesu, Yesu, Yesu. Anasema yeye ni nabii, yuko toka jana, ametumwa na Mungu kuwa Tundu Lissu aachiwe. Leo siku imeanza kwa mambo mengi ya kushangaza kama hivyo. Jaji hapa anaanza kusoma sasa uamuzi mdogo wa yale mapingamizi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Kumbuka hii ni episodi namba 6. Wakati shahidi akitaka kutoa vielelezo, mshtakiwa aliweka hoja 4 kupinga ambazo ni kama zifuatazo. Jaji hapa akianza kusoma uamuzi. Hoja ya kwanza ni kwamba video haikuchezwa mahakama ya Kisutu. Kumbuka Nasolo Katuga, wakili wa jamhuri, alisema kwamba video hiyo ilichezwa kule Kisutu, jambo ambalo hata John Mnyika alishangaa sana kwamba inakuwaje wakili wa serikali anazungumza uongo kwamba vielelezo au video hiyo ilichezwa kule mahakamani Kisutu, wakati watu wote wanafahamu ya kwamba video hiyo haikupleiwa au kuchezwa kule mahakamani Kisutu. Hii ni hoja ya kwanza ambayo Lissu aliibua kwamba video hiyo haikuchezwa mahakama ya Kisutu. Hoja ya pili ni kwamba vielelezo hivyo vinatolewa kabla ya wakati. Na hoja ya tatu ni kwamba shahidi namba 3 hana uwezo wa kutoa vielelezo hivyo. Na hoja ya nne ni kwamba upande wa mashitaka haujaonyesha mnyororo wa vielelezo katika utunzi wake, ile chain of custody. Jaji anasema upande wa mashitaka walipinga mapingamizi hayo ya mahakama na mahakama walipinga mapingamizi hayo na mahakama imejiuliza swali moja, je, mapingamizi hayo yana mashiko? Anaendelea hapa kusoma Jaji Ndunguru anasema mahakama imeona ianze na pingamizi la tatu. Je, shahidi huyo ni competent au la?
Mshtakiwa alisema shahidi huyu hana nguvu ya kisheria na hayupo kwenye orodha kwa mujibu wa gazeti namba. Anataja hapa jaji. Anasema kwa hiyo huyu sio mtaalamu anayepaswa kuja kutoa ushahidi. Shahidi huyo hakuteuliwa na DPP kwa ajili ya kushughulikia hizi video na kutoa ushahidi wa namna hii. Nao upande wa mashitaka walijibu hoja hiyo ya mshtakiwa na kuipinga. Wakarejea shauri la Mizrahi na kusema shahidi ni mtu ambaye alichunguza na kuandaa ripoti, kwa hiyo anaweza kutoa vielelezo hivyo hapa mahakamani. Pia wakili wa serikali alisema hizo video ni ushahidi wa kielektroniki, hivyo unapaswa kupokelewa mahakamani, kwani sheria inaruhusu na kutoa vigezo vitatu ambavyo ni relevant, material na competent. Vigezo vyote vimekizi katika kuhakikisha ushahidi huo unapokelewa. Pia wakili wa serikali alirejea dictionary kueleza maana ya mtaalamu wa video na picha. Mshtakiwa ambaye ni Tundu Lissu katika kujibu hoja za serikali alisisitiza kuwa shahidi mtaalamu ni lazima awe ameteuliwa na kutangazwa kwenye gazeti la serikali kama ambavyo GN inasema. Sasa mahakama imefuatilia na kuchunguza kwa makini na kuamua shahidi namba 3 ni competent na ana uwezo wa kutoa hiyo flash kwa maana ya video. Mshtakiwa anasema shahidi hana uwezo wa kisheria kutoa hiyo flash. Kama tulivyokubaliana, vigezo ni vitatu ambavyo ni relevant, material na competent, na pia shahidi anapaswa kuwa competent. Shahidi namba 3 ni shahidi mtaalamu, na sheria inasema huyo ni shahidi fact, ni shahidi wa utaalamu. Expert witness ni lazima wawe wameteuliwa na DPP na wametangazwa kwenye gazeti la serikali. Shahidi namba 3 alitangazwa kwenye gazeti la serikali wa kuchunguza picha mwaka 2022. GN hiyo ilitengenezwa kwa mujibu wa kifungu cha 216 cha sasa. Katika aya ya pili ya gazeti hilo inasema watu ambao majina yao yameorodheshwa ni wataalamu wa picha. GN hiyo iliyotengenezwa kwa mujibu wa kifungu cha 216 ambacho kinampa mamlaka DPP kuteua wataalamu kinasema, na nukuu, Jaji Ndunguru anakisoma hapa. Jaji anasema ukisoma kifungu hicho kinazungumzia shahidi kuandaa photographic print au photographic enlargement. GN namba 745 imetengenezwa kwa mujibu wa kifungu cha 216 pamoja na mambo mengine, inahitajika awe na certificate ambayo itataja majina yake na kuelezea namna alivyopokea kazi ya kuchunguza na alivyofanya. Hapa tunamaanisha ni ripoti ya mtaalamu. Hivyo basi, kama kifungu ndio kinasema hivyo, lazima tafsiri ya kila kitu kiwe kwenye njia hiyo. Ni jaji hapa Ndunguru akizidi kusoma uamuzi ambao wao wameuamua kama majaji katika mapingamizi ambayo Mheshimiwa Lissu aliweza kuyaibua hapa mahakamani. Anaendelea hapa Jaji Ndunguru kusoma uamuzi. Anasema kilichotokea hapa mahakamani, shahidi ametenda flash disk yenye hizo video na memory card. Ingawa upande wa mashitaka ulishawishi mahakama kuwa hizo flash disk zimebeba picha na video na wakatumia shauri la India. Mahakama imepitia upande wa mashitaka na hoja zao walizoleta. Mahakama imerejea kwenye kifungu cha 216 cha CPA kikirifaa mambo ya picha na hakisemi kuhusu video. Hivyo vitu viwili vina maana tofauti kuhusu photography pamoja na video, na jamhuri wameshindwa kutofautisha. Shahidi namba 3 alichokuwa nataka kukitoa, hivyo vitu sio photographic prints wala enlargement. Kwa hiyo huyu shahidi hana uwezo wa kutoa hiyo video na mahakama imekataa kupokea hizo video. Wataalamu wa elektroniki ndio walipaswa kuja kutoa hizo video Na tumeona ipo GN inayohusiana na video na mambo ya kielektroniki kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, mahakama inakubaliana na pingamizi la mshtakiwa. Jaji anasema tuendelee sasa. Kabla hatujaendelea, kwa kifupi ni kwamba video ambayo sasa ndiyo ushahidi wenyewe wa kesi imekataliwa. Kwa hiyo hayo wanayosema yalisemwa na Lissu ambayo ndiyo uhaini wenyewe, mahakama imeukataa. Kwa kifupi, kesi ni kama imeisha leo. Hapa tunapoteza muda kusubiri hukumu kwa sababu vielelezo ambavyo vina ushahidi wa hizo video vimekataliwa hapa mahakamani. Yani uweze kuelewa hivyo kabla hatujaendelea. Sasa ningependa tuishie hapa. Hii itakuwa ni episode ya 6 ambapo tumeshuhudia uamuzi wa majaji na tutakuja kuendelea na episodi namba 7 ambapo tumeshuhudia hapa majaji wa Kigoma kupokea vielelezo hivyo. Kwa hiyo tutarudi hapa kuendelea na episodi ya 7 ambapo ni kipindi ambapo shahidi alikuwa anazidi kutoa ushahidi wake, ndipo Lissu akaweka mapingamizi ya kwamba vielelezo hivyo visipokelewe mahakamani. Kwa hiyo tusubirie kuona nini kitajiri na tukutane hapa kwenye episodi namba 7. Kwa hiyo pingamizi la Mheshimiwa Lissu limekubaliwa.